Inayotuongozea inasema Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imesema Tanzania na China zitaendelea kudumisha ushirikiano katika masuala ya sanaa na utamaduni, kuenzi makubaliano yaliyotiwa saini na waanzilishi wa mataifa hayo mawili, hayati Mwalimu Julius Nyerere na mwenyekiti Mao Zedong wa China.
Baada ya uhuru, Tanzania na China zilitiana saini makubaliano ya kuwa na mwingiliano na kubadilishana uzoefu baina ya pande hizo mbili katika nyanja za sanaa na utamaduni, ambapo katika mojawapo ya makubaliano hayo vikundi vya Tanzania na China vitaenda kuonesha na kujifunza tamaduni za upande mwingine kila baada ya miaka 3. Lilibeleko, ambaye ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo na utamaduni kwa niaba ya katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amewaambia hayo waandishi wa habari wakati wa onyesho la kundi la sanaa za maonyesho yakiwemo maigizo na mapigano maarufu kama martial arts cha Beijing Opera kutoka nchini China lililofanyika ukumbi wa makumbusho katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambapo amesema ni utekelezaji wa mkataba baina ya nchi mbili hizo.
Sasa hili onyesho la Beijing Opera ni moja kati ya utekelezaji wa yale mabadilishano ya vikundi, kikundi kimoja kutembelea nchi nyingine na kufanya maonyesho, na kwa jinsi hiyo tunapata kuona na kuelewa utamaduni wa nchi nyingine.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha utamaduni cha watu wa China nchini Gao Wei ameeleza kufurahishwa kwake na uhusiano baina ya pande mbili hizo kwa kile alichosema kila jamii ina tamaduni zake, lakini kupitia sanaa watu wa pande zote hizo watajifunza maisha ya upande mwingine.
Peking opera shows from China for the recent years, it could be the very first time to perform in Tanzania and to celebrate the cultural relations between the two countries, because Peking opera is one of the most classical and traditional dramas.
Kwa mujibu wa mkuu huyo wa kituo cha utamaduni cha watu wa China, kikundi hicho chenye jumla ya watu 13 kikitokea nchini Nigeria kinaondoka nchini leo kurejea nyumbani. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.